Vikao mbalimbali vya kujadili bajeti hii ya 23 22 23 kwa kina na hatimaye tulitoa mapendekezo, na kwa asilimia kubwa mapendekezo hayo leo tumeyaona katika meza yetu. Naweza nikasema kwamba tumepaza sauti ili kuhakikisha mambo yaingie katika bajeti, na kwa asilimia kubwa yameingia kama vile ambavyo waheshimiwa madiwani tumeomba. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kutoa hoja kwamba bajeti hii ya mwaka 2022 23 24 basi kwa niaba ya wenzangu tumeipitisha. Asante sana Mheshimiwa.
Nichukue fursa hii ya kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuja kwenye baraza letu la madiwani, na leo nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupitisha bajeti ya halmashauri ya jiji letu la Dar es Salaam yenye thamani ya makusanyo ya ndani takriban bilioni 90. Lakini katika makusanyo hayo tumelenga zaidi, kipaumbele chetu kikubwa ni barabara, na tumetenga takriban bilioni 15 kwenda katika miundombinu ya barabara. Lakini vile vile tukasema zipo kata ambazo zina changamoto kubwa, na katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wetu wakati anatembea alikutana na changamoto hizo, ikiwemo kata ya Pugu Station kulikuwa na changamoto kubwa ya kituo cha afya. Kwa hiyo pale katika bajeti zetu ni kwamba tutajenga kituo cha afya kipya chenye thamani ya takriban milioni 500. Lakini vile vile tulivyokwenda Buyuni tukakumbana na changamoto kubwa ya kituo cha afya. Kwa tukasema hapana, kwenye bajeti hii ni lazima nazo tuingize. Kwa tukaingiza pale kituo cha afya kikubwa chenye thamani kama ya bilioni 5. Lakini tukasema milioni 500. Lakini tukasema kama jiji ni lazima tuwe na miradi mikubwa yenye kuonekana. Kwa hiyo na ukiangalia Mheshimiwa Rais sasa hivi yupo katika harakati za Royal Tour, ina maana wageni wengi wanakuja kwenye jiji letu, na wageni wanapokuja sehemu ya kwanza destination yao ni Ilala. Kwa hiyo tutajenga shopping, tutajenga parking kubwa ya magari hapa katika kata Mchafukoge eneo la Mnazi Mmoja yenye thamani ya takriban bilioni 2 na milioni 500. Lakini vile vile katika ile miradi ambayo inaendelea tumekubaliana miradi vipolo lazima tuimalize. Hivi sasa tupo kwenye feasibility study, tutajenga soko la kisasa katika kata ya Ilala bimana yenye ghorofa takriban isiyopungua 2 na chini parking za magari zenye thamani ya takriban bilioni 2.5. Lakini tukasema kwa vile lengo letu ni kuonyesha miradi yenye kuonekana na kumalizia vipolo, ni kwamba katika bajeti yetu mwendelezo tutamalizia kituo cha afya cha kata ya Mchikichini ambacho kina ghorofa kama 4, na hadi hivi sasa mkandarasi yuko site. Lakini kipekee ni shukuru sana kamati hizi, kuanzia wenye viti wa kamati za mipango miji pamoja na kamati za huduma za jamii. Kuna vipaumbele ambavyo vilipangwa na wataalamu, lakini wenyewe wakaona wavipunguze ili waelekeze zile fedha zaidi ya milioni 800 katika ujenzi wa barabara. Kwa hiyo kwa niaba ya halmashauri niwapongeze sana wenye viti wa kamati ya huduma ya jamii na kamati ya mipango miji pamoja na wajumbe zao kwa maamuzi magumu ambao waliyafanya, kwa sababu kilio kikubwa cha wananchi ni barabara, na hilo tumeweza kulizingatia. Lakini vile vile tukasema kwamba tunaendana na ile hali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kusoma. Kwa hiyo tumetenga zaidi ya bilioni 2 katika masuala ya elimu sekondari, na tuna magorofa takriban kama 4 tutajenga katika hii bajeti yetu. Kwa kifupi bajeti imekwenda katika kukidhi matarajio mengi ya wananchi, lakini tumezingatia vile vile ile asilimia 10 ya mikopo ya halmashauri, bi maana kina mama, vijana na watu wenye ulemavu.
Kama mlivyoshuhudia leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, na madiwani leo walikuwa wanakwenda kujadili na kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2023 2024. Bajeti hii kwanza imepita katika kamati zote za kudumu, imejadiliwa na baraza la wafanyakazi, imejadiliwa na kamati ya ushauri wa wilaya, na hatimaye leo kama mlivyoona, waheshimiwa madiwani chini ya kikao kilichoongozwa na mstahiki meya wamepitisha bajeti ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kwa mwaka 2023/24, bajeti ambayo ina fedha takriban shilingi bilioni 218.
Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 218, shilingi bilioni 90.7 ni fedha ambazo halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam inakwenda kuzikusanya kutokana na mapato yake ya ndani. Sasa mwongozo na utaratibu wa uandaji wa bajeti unaitaka halmashauri kugharimia baadhi ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika halmashauri ya jiji. Na mjadala mkubwa kwa waheshimiwa madiwani ilikuwa ni eneo la miundombinu. Kwa hiyo fedha nyingi, sehemu kubwa ya fedha hizi zimeelekezwa katika eneo la miundombinu ikiwemo barabara, vivuko, ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Lakini pia hatukusahau eneo la ujenzi wa madarasa, tunayo masoko, lakini pia tuna vituo vya afya ambavyo vingine tunavijenga kwa fedha zetu za ndani. Na hata katika madarasa kama ambavyo mmekuwa mkishuhudia, tunayo madarasa ya ghorofa ambayo tunajenga kutokana na fedha zetu za ndani. Lakini tunayo maeneo mengine ambayo ni ahadi za viongozi. Kwa hiyo bajeti hii inakwenda kutekeleza miradi ambayo inajibu kiu na matatizo makubwa ya wananchi katika maeneo mbalimbali katika kata zote 36 za halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Kubwa tunachotaka ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na connectivity kata moja na kata nyingine. Tuhakikishe maeneo yanayotakiwa kujengwa vivuko tunajenga vivuko, maeneo yanayotakiwa kurekebisha barabara yanarekebishiwa barabara, lakini vipo vipaumbele vya ujenzi wa barabara pia za lami. Kwa hiyo hayo nayo yanakwenda kuangaliwa kupitia katika bajeti hii, lakini pamoja na fedha ambazo tunazipata kutoka serikali kuu. Kwa hiyo tofauti ya shilingi bilioni 90.7, fedha zingine zinatoka serikali kuu ambazo zitajumuisha miradi ya maendeleo, lakini pamoja na mishahara mbalimbali pamoja na miradi ya maendeleo.
Anza kujadili bajeti ya idara ya maliasili na mazingira. Mheshimiwa, katika idara hii shughuli zilizokuwa zimeandaliwa, wajumbe walipendekeza fedha zipunguzwe kama ifuatavyo. Kuna fedha milioni 201 ilitengwa kwa ajili ya kupendezesha bustani za maeneo ya wazi 25. Waliagiza zipunguzwe milioni 101 na kuagiza kwamba kiasi kinachopunguzwa kipelekwe kwenye miundombinu ya barabara. Ya pili ilikuwa kuna activity ya kuanzisha vitalu viwili vya miche ya miti kilitengewa milioni 58,722. Kamati iliagizwa kiasi hicho kipunguzwe milioni 30 zipelekwe kwenye barabara. Tatu, kulikuwa na activity ya kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ilitengwa milioni 40 na 65,200. Kamati iliagiza milioni 30 zipunguzwe zipelekwe kwenye miundombinu. Nne, kununua gari la kufanya maonesho ya utangazaji wa utalii ilitengwa milioni 250. Kamati katika kujadili wakaona sio muda mwafaka wa kununua gari kwanza sasa hivi, kwa wakaagiza fedha hizo zote 250 ziondolewe na zipelekwe kwenye miundombinu ya barabara. Tano, kuanzisha maabara ya mazao ya nyuki. Kamati iliona shughuli hii ni muhimu, lakini kwa sasa hivi wakapunguzia fedha kwamba waanze na milioni 20, milioni 20 zipelekwe kwenye barabara. Utunzaji na ulinzi wa msitu wa Zingiziwa ilitengwa milioni 50 na milioni 65 na 200. Kamati ilipunguza milioni 30 na kwamba zipelekwe kwenye barabara. Kwa kamati ya mipango miji na mazingira ilipunguza kwenye bajeti jumla ya milioni 461 kutoka idara ya maliasili na mazingira, na kamati ikaagiza hizi fedha zipelekwe kwenye barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kabrasha hili kule mwishoni kuna mchanganuo wa barabara ambao wamefanyiwa marekebisho. Kwa hiyo fedha hizi.